Ni mganga.
Kwa mchawi ya.
Unajua siamini mimi. Siamini mtoto wangu ni mganga.
Umeonyesha mamake, umemwonyesha?
Nimeona daktari.
Video.
Mimi siamini kama mtoto wangu amekuwa hivyo.
Unajua tulikuwa tunafikiria ni AI.
Hapana, Anderson alirudi Kenya. Alirudi Kenya. Anderson yuko Kenya.
Mimi nataka mtoto wangu arudi kuwa sawa.
Na ndakuhakikishia kijikubali hiyo pepo yote tutatoa.
Na yeye akirudi kuwa sawa, hakuna mahali ataenda.
Nakae na wewe.
Atakuwa anakaa hapa.
Nasikia harufu lakini mimi nilikuwa nishajipanga kitambo. Harufu nasikia ni kama ni unakula pizza. Ni pizza.
Yaani hiyo. Eh, ni pizza.
Yaani tu haki vile mtu utamsaidia haki. Hata kama tu baba alinifanyia makosa, alinifanyia tu, alinitenda. Lakini pia mama Anderson lazima tu akuwa na feel sama ujuri mtoto wake.
Nasikia vibaya sana.
Amemlea tu na shida, mashida, mashida. Ona penye nenda sasa kupotelelea sasa. Uchawi si kitu cha kumsaidia kwa maisha.
Watu wanapata nafasi, watu wanapata nafasi nzuri za maisha, wanaharibu, wanaweza kufanya ujinga.
Uchawi utakumaliza. Anderson amekuwa mchawi.
Anderson sahii ni mchawi na naongea hiyo bila contradiction, ni mchawi na ametoa kafara watu more than 50.
Oh my goodness.
Hebu muulize akitoka huko alitoka huko aje.
Kwani nimuulize mama yake ajui hii maneno Anderson amekuwa mchawi.
Hakuna kitu najua Rita.
Mama yake ndo amesikia sahii story, hata yeye anashangaa.
Na nani amefunza Anderson uchawi? Jamani, ama Anderson anataka kunimaliza.
Hebu wewe tuambie alitokaje huko?
Kutoka kwake huko Anderson, mimi tuliacha kama tumekosana na tumeachana. Na nikaenda hadi huko kwa kazini nikamvutisha kazi na nikamwambia mimi maneno yake nimemaliza. Na akashindwa ataenda wapi? Na Anderson mwenyewe akarudi Kenya.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? This is HK. So watu wangu, na set mitambo. Kwa nini na set mitambo? Nitawaeleza. So guys, nimepokea simu nyingi sana kuhusu jamaa anajulikana kama Anderson. Ni jamaa ambaye alikuwa na shida wakati fulani na mimi kama HK nikamsaidia na akaweza kurudi, lakini mambo yenye inaendelea sasa hata mimi pia inanichanganya, inanishangaza kwa sababu I don't know exactly what happened, but nimechukua hatua ya kwanza bila kuwadanganya ama kupita msituni, nimekuja mpaka kwa mamake. The mother can tell us the reality because mnakumbuka mamake hakuwa mtu wa kupenda chenga chenga na ni hapa anaishi. So watu wangu, wacha tuingie ndani tuongee, atuambie anajua nini kuhusu story ambayo tumesikia, kwa sababu lisemalo lipo na kama alipo laja, ila kwa hili tumeliona, mimi mwenyewe nimeona na macho yangu, jamaa amekuwa sijui nini, but acha tuongee na mamake tujue inakuwaje. As far as I'm concerned, the guy is supposed to be in Canada. Anyways, so watu wangu, hapa ni kwa mamake. I'm so sure, I'm not doubting. Yes.
Sasa ni wewe poa sana.
Poa sana, ukoje? Siku mingi.
Niko poa kabisa.
Unajua huwa tunaongea 1 2 3, lakini leo nimeamua nikutembelee kidogo.
Umefanya vizuri sana. Hata umepata ndo nimetoka shughuli zangu. Nilikuwa nasafisha nyumba.
Naona unafanya fanya usafi.
Yeah. Karibu kwa kiti.
Najua mimi, asante, nashukuru. Naomba nikuwekee hii. Najua wewe huogopi kamera, so hakuna ubaya kukuwekea hii, si ndio?
Siogopangi sana.
Kwa iko sawa.
Iko sawa sana. Iko sawa hapo.
Nataka ukiongea watu wangu wakusikia. Kuna mambo kidogo nataka tuongee, na kwa sababu umetukaribisha, naomba sijui, lakini naona unapika.
Hapa nilikuwa naekelea tu ka chakula. Sasa nakwambia ndo nimefika.
Oh, hujakuwa.
Kwani uko njaa?
Nasikia njaa in a way. Watu wangu mlisema nisikuwe nakula, lakini mimi nasikia njaa. My fans told me, unajua kuna watu juzi walinithreaten. So fans wakaniambia nisikuwe nakula, lakini kwako mimi nitakula tu.
Karibu kabisa.
So nasikia njaa. Director wangu acha nimsaidie aingie.
Leo lazima ukule.
Sasa mimi napenda privacy. Acha nifunge hii mlango yako.
Funga funga.
I love privacy so much. Mambo nataka tuongee ni mambo yetu mimi na wewe. Alafu na our fans. Unakumbuka YouTube venye mambo ilikuwa inafanyika? So ndo nimeona nikutembelea kidogo.
Umefanya vizuri sana.
Otherwise mambo imekuwaje all along?
Niko poa kabisa. Naona venye naendelea vizuri.
Naona nyumba iko sawa, well classified. Mpaka uko na maua yako hapa.
Asante.
Watu wangu, kama uko na hii kwa nyumba, wewe jua mambo iko sawa.
Asante.
So tuseme unakuwa tu peke yako?
Si mimi nakaanga peke yangu.
Si nikuwe nakaa na wewe huku, unaona?
Karibu, karibu.
Nikuje tukae na wewe.
Kuja, kuja, haina shida.
Watu wangu, mimi nitakuwa nakuja huku tukae huku.
Karibu kabisa.
Baadaye kuko sawa.
Asante.
Na nimepapenda. Unajua mimi napenda mahali wanapika. Unajua
Nayo hapo ukikuja utakuwa unakula kila kitu.
Walai. Sasa unipee kwanza kitu ya kukula. Unajua mimi na wangu.
Basi ukae chini basi. Kaa chini kwanza ndo
Watu wangu, mimi napenda kujiongea. Mimi niko njaa. Sasa imebidi niongee. Unajua nilikuwa shughuli zangu. Nilikuwa na daktari mahali, tulikuwa tunashughulikia kesi ya mtu.
Sasa nini unaona unaweza shiba?
Kuna nini ile mtu anaweza kula kwanza tu ya haraka haraka?
Hapa kuna
Ile mtu anaweza kula ya haraka haraka. So watu wangu, mimi mjue nimeambiwa naweza kuja kuishi huku. So mimi
Hadi ukipata mwingine anataka kuishi, kuja na yeye.
Nitamleta. Watu wangu, mimi niko nyumbani by the way. Hapa ni kwa Mama Anderson. Na ni mtu mzuri, najua mnamjua. Hana mambo mengi. Hizo drama zenye watu wanakuanga nazo mingi, yeye hana. Ni mama ambaye anajitambua na anafanya mambo yake tu, imetulia. Nyumba haina kelele. Kila kitu imetulia.
Halafu wewe uko aje lakini?
Mimi niko poa. Ya, niko poa. Mambo tu hii tunaendelea kufanya fanya hii kazi. Mambo inaendelea. Sinajua huwa unanifuatilia. Kuna huyu jamaa mwenye anaendeleza kesi yake. Jamaa fulani politician huyu. Ndio naendelea na mambo yake kidogo tujue inakuaje. Hata leo nimekuwa na daktari. Nikamwambia nakuja huku akasema nikusalimie.
Ah, nimesalimika. Na si ungekuja na yeye?
Ningekuja na yeye?
Eh.
Ah, ukimtaka anaweza kuja. Anaweza kuja nita
Sasa nikose kumtaka aje?
Akuja, unajua mtu anafanyanga vitu straight watu wangu, mimi amen. Unajua mtu mwenye anafanyanga vitu right straight ananga issue akisikia daktari. Unaona? Sasa wewe
Daktari nilimpenda sana, alinisaidia kijana wangu sana.
Na unajua nimekuja hapa kwa sababu ya kijana wako mwenyewe.
Kwanza kijana wangu siku hizi hachukui simu. Unaweza kuwa unaongea na yeye?
Mwisho niliongea na yeye ni kitambo. Ndio sababu nimekuja.
Hadi mimi ni kitambo kuongea na yeye. Saa hii hatuongei. Simu zangu hachukui.
Watu wangu, inamaanisha ni ukweli?
Ukweli gani?
Ha?
Ukweli nini?
Mwisho uliongea na yeye ilikuwa lini?
Ai, ni kitambo.
Mwezi, miezi?
Miezi. Tangu aende Canada.
So hamjakuwa mkiongea?
Hatuongei siku hizi. Nikipiga simu haingii.
Mwisho mliongea alikwambia kuna shida yoyote labda?
Aliniambia ako sawa. Nikamuuliza na Rita, akaniambia Rita pia ako sawa.
Kwa sababu hata mimi tukiongea alikuwa ako sawa na alikuwa na Rita. Na alikuwa ameniambia, hata nilikuwa nimemwambia kama nitasaidia watu kadhaa waweze kutembea huko kidogo pia kazi kazi and everything. Aliniambia atapanga but iende venye ilienda, so mimi nikasema ni sawa. Lakini kuna mambo haiendi sawa.
Mambo gani?
Najua kama mama itakusumbua. Kijana yako ako Kenya.
Ati ako Kenya? Ako Kenya na alienda?
Nimemwona mahali.
Ah, hiyo haiwezekani. Anderson ako Canada na Rita.
Rita huwa mnaongea naye?
Rita hadi siku hizi pia na yeye siongei na yeye.
Kwa nini?
Last kuongea na yeye aliniambia wako sawa. Sasa nikajua wako sawa. Hata ndio maana after kupigia Anderson simu haendi through, najua wako sawa bado.
Huyo kijana yako alijichanganya.
Aje?
Sijui, lakini mimi kuna video nimeona.
Umeona wapi?
Na inakaa aje?
Sasa kusema nini anafanya, lakini nimekuja kujua kwako kama wewe uko na information.
Hakuna information niko nayo. Chenye mimi najua kwa majuu.
Canada.
Eh, najua kwa huko.
Na kuna Rita.
Na kuna Rita.
Hata Rita mimi sijampigia.
Na sisi tulimaliza kila kitu hadi wakaniambia tuende na wao na mimi nikakataa. Si unakumbuka?
Yes, I remember.
Nilikataa. Sasa mimi nikawaambia nyinyi wao waende wakatafute maisha huko. Watakuwa na wakaniambia wao wataenda watakuwa wananitembelea.
Kwa sababu sijui nini imefanyika, lakini nimemwona, sijaongea naye as a person because hata mimi simu yake haingii.
Hebu niambie umeona video ikikaa aje?
Lakini
Na umeiona wapi?
Nitakwambia ni wapi nimeona, but ni hapa hapa YouTube tu. Na ni kama ako na shida. Wacha kwanza ni confirm, isikue video yenyewe hakuna na mimi nasema nimeona. Let me confirm kama hiyo video niliona.
Na kwa nini sijaona na uanga na kufuatilia?
Sio mimi nimepost. Kuna mtu amepost mahali. So niruhusu tu niangalie kidogo tu. Just want to be sure, but I am sure I have seen him. Ndio nikuje hapa, it's because of that. Na kidogo Aha. Kwani imeenda wapi? So wewe, kulingana na wewe, your son is in Canada. Na yuko kazi Canada.
Mimi najua sasa kijana wangu ako Canada.
Let me just confirm. Nataka tu uangalie hii kitu, usionge. I just want you to confirm kama hii picha ni yake. Guys, I will not play the video due to copyright issues because ni video ya mtu mwingine. But I will show the mom ndio I confirm kama ni kweli. Aha, nimepata kitu hapa. Nataka watch hii. Just watch it. Uniambie kama ni yeye unamuona ama sio yeye.
Huyu ni Anderson. HK ni mtoto wangu.
Sijui.
Huyu si ni Anderson. Amefika aje huku? Nikakuwa aje ako hivi?
Ndio sababu nimekuja. Naomba unisaidie
Na hizi ni nini anafanya?
Mimi nimeona hii video na nikasema ala sitangoja. Nimepigiwa simu na my fans. My fans, thank you so much. You've always been good people. My fans called me. More, I think around 50 of them. HK, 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 Anderson, Anderson, Anderson. Nikashindwa, what is Anderson doing? Mwingine akanitumia link. Nikakuja hapa nikaangalia, it's a link from my friend. Ni mtu namjua, najua kazi yake. Lakini sasa hivyo ndio mambo.
Huyu kijana sasa anataka kuniua. Nilikuwa na furaha, nilikuwa naishi na furaha nikifikiria mtoto wangu sasa ako sawa. Sasa hizi ni gani?
Unajua wakati nimeona hivyo na nimekuja hapa nimeona venye unakaa, your life is very okay, hakuna kitu yote iko na shida.
Mimi niko sawa, hata unaona siku hizi hadi nimenona nona. Sasa saa hii nitaenda aje sasa?
Yeah, I can see. Si nikutafutie mtu.
Kwanza achana na mtu saa hii. Mimi niko kwa harakati za kujua kijana wangu nini nimemfanya. Ako Kenya akifanya nini? Na hizi ni gani anafanya? Eh?
Unajua katika maisha mtu anaweza kujichanganya, lakini hii yake it is too much.
Sasa hapa
Now, so wewe unajaribu kuniambia ya kwamba you have no information about him.
Hakuna kitu najua.
So hivi tunafanya ni mambo yake mwenyewe tuseme labda. Nataka nipigie Rita.
Hebu mpigie. Hata ningekuwa nampigia kila siku. Ningekuwa nishajua Anderson hayuko huko, ako huku.
Anderson yuko Kenya.
Hey.
Na kazi yenye anafanya hii Kenya ni kazi mbaya. Guys, I'm calling Rita.
Ai, huyu kijana.
I'm calling Rita. Let me just find her number. Niliongea na yeye muda imepita kidogo, but I have a conversation.
Na kwa nini na yeye asinipigie simu na kuna namba yangu?
Nani, Rita?
Eh.
Inategemea nini ilifanyika.
Alikuwa ashaniambia, "Mam, mtoto wako ako huko."
Yeye ndo anaweza tuconfirmia.
Hebu mpigie.
Na Rita, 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 Rita. So watu wangu, nimewambia nataka nipigie Rita. Mambo ni mingi. Mambo ni mingi. Wacha ni call Rita. Rita will tell us the reality. Aha. Rita Canada. Guys, I'm calling Rita. Na nataka tutumuulize what exactly transpired kwa sababu hii mambo inakaa kuwa funny. Inakaa kuwa funny, so wacha Rita ndo ameshika. Hello.
Hello.
Hi, mambo vipi?
Poa sana.
Siku mingi.
Mi niko.
Nyinyi mlirudi Canada mkatusahau huku Kenya mkasema tukauke kaukau.
Hatukuwasahau, ila sisi tunaonanga tu mnaendelea kusaidia watu wengine, tunaona tu show zenyu tu tunaonanga.
Okay.
Aha.
Ni vizuri. Mazuri ya huko sasa unaniita lini huko nikuje? Nikuje nipige kazi huko.
Yeah, hata siongei, nasema tu we, yaani hata siongei. Mengi yako huku, wacha tu balaa.
Nikikuja huko nitapata kazi ya ku sanitize street.
Hey. Kuja ujaribu, maybe kuja ujaribu.
Ama nikuje nikuwa wa kwanza.
Yeah, njoo.
Okay, nitakuja. Nashukuru sana kwanza kwa kupokea simu. Najua kuna wengine wakishafika huko juu wanasahau HK ni nani.
Hapana.
Ni vizuri. Mwanzo nataka nikuambie kwanza uko kwa video, uko live kwa video.
Oh, wow.
So watu wanakusikiza wengi. Na siko peke yangu. Niko na Mama Anderson.
Wow, yeah, Mama Anderson. Yeah, hata tulikuwa tumeongea na Mama Anderson.
Ya, ho mnaongea eh?
Eh, tulikuwa tumeongeanga na yeye. Sababu we siongei, yani niko na tu mengi pia ya kusema.
Hebu niambie ama nikupigie video call. Lakini tuambie kwanza. Unajua?
Ah, si unanisikia tu.
Nakusikia. So Anderson anaendelea aje by the way?
Anderson ndo kusema nini?
Ai.
Rita.
HK, Anderson ndo kusema nini?
Ngoja.
Anderson sasa ni nani?
Rita.
Yes.
Sasa
Poa sana.
Kwa nini uliacha kunipigia simu?
Ai, Mama Anderson we.
We nini?
Lakini mengi alitenda na hii like sasa sijui niseme na
Kwanza mnaendeleaje na Anderson?
Oh, Anderson tulikuzanga tukaachana.
Aje sasa?
Hello.
Yes.
Unanipata?
Eh,
Yeah, nakupata.
Yeah, like sasa tulikujanga tu like kuja ikaribia kabisa. Like Anderson alikuwa anaendi hata nitumie tu kwa njia mbaya, lakini msamee, alikuwa na malaya mingi. Like nampata ana cheat, nampata pia kazini ana deal na ma secretary wa huko, nampata yani nilimpata na yani nilimshika tu na mambo mingi, like I was like nikasema tu enough is enough.
Na Rita, si mlitoka huku vizuri?
Kabisa, ni mtu hakuwa anaeleweka, alafu anaficha maneno sijui yo. Ukimuuliza ukimpata nini anasema beba can explain explanation mingi, mimi nikachoka nazo.
Na sahii ako wapi?
Anderson, oh my God, Anderson alisharudi Kenya.
Really?
Yeah, Anderson alisharudi Kenya. Mimi ni oh my goodness. Anderson ako Kenya, yeah, huku hayupo.
Unajua hizi story mnaniambia mimi sielewi.
Oh my goodness.
Unasema nini, Mama Anderson?
Mimi hizi story mnanielezea hapa sielewi. Juu hiyo unaniambia ndo HK amekuja hapa kuniambia.
Oh my goodness. Anderson saizi alirudi Kenya. Anderson hayuko Canada. Hadi kampuni, hadi job huku penye nilikuwa nimeorganize kwa Ben job. Nilikataa kabisa, nilienda nikamtolesha kila kitu. Yaani mambo za Anderson kabisa saizi nime blacklist everything. Hata mimi hata tuongeangi totally kabisa.
Na Rita, ungenipigia simu niambie.
Ah, mi nilichoka tu, like nilichoka. Nilidhani pia maybe ni plans mlikuwa nazo wewe na yeye.
Unasikia sasa, unasikia?
Nimesikia. So Rita,
Yes.
amungeweza kusameheana ama amungeweza kunipigia simu mniambie HK tuko na shida utusaidie?
Like HK huu mtu, it's like mimi niliona mambo zenye alikuwa anafanya nikadhani it's like ni mambo tu za kusameheana, tukae chini tuongee. Na nikakuja Kenya tukafanya hivyo, lakini na vile tulirudi huku there was things behind the scene kabisa. Sasa huyu mtu yani makosa nilimpata nazo ni mingi sana hadi like hey, mimi hata sijui nikwambie, nilikuwa nadai nipate ni rape case ama
Wa?
'Cause pia kuna msichana alikuwa Kenya, walikuwa wanaongea ati amlipie campus sijui nini, like vitu kama hivyo. So it's like sasa nilikuwa tena aanze kunitumia, like mimi niliona hapana.
Oh.
Yeah, sasa mimi tuliachana kabisa kabisa.
So ndio arudi Kenya. Like, alikuja mwenyewe, alideportiwa ama what exactly happened ndio akarudi Kenya? Kwa sababu kuna kitu nataka kuelewa. How was the situation ndio atoke mahali huku akarudi Kenya? How was the situation?
Ndio atoke mahali niko akarudi Kenya. Tulianza tu na hizo mavurugu mavurugu mavurugu. Akaniambia itabidi sijui aanze sijui kunilipa sijui nini. So mi sikuwa namuelewa kwanza. Nikaanza kushindwa, mbona mtu kuna maneno ananiambia nusu nusu zenye hatupatani. So nikamwambia utafanya hivi, kwanza utaenda Kenya. Mi mwenyewe mimi ndo nakupigia simu nikwambie urudi. Kwa sababu huku ni kwangu, naishi kwangu, na mimi ndo nakulisha na kufanyia kila kitu na kutafutia job, unaanza kuearn pesa. Yeah, so
So ikabidi amerudi.
Yeye anajua ni yeye kuenda na ubaya.
Alirudi na ubaya.
Yeye anajua alirudi Kenya na ubaya.
Saa hii nikikwambia Anderson ameniambia anataka kukurudiana wewe, utakubali?
Oh my goodness. Hiyo nayo ndio siwezi fanya. HK, hiyo ndio kitu siwezi fanya. Hiyo ndio kitu siwezi fanya kabisa kabisa kabisa. Siwezi fanya kabisa.
Kwa sababu alikuwa amenipigia akaniambia anataka kurudiana na wewe. Anasema pole. Akasema nikuambie pole.
Hapana, pole hapana. Mimi sitaki pole zake kabisa. Mimi sitaki kabisa kabisa. Mimi nilimwambia it's over. Hata like mimi nilimwambia it's over, it's over, it's over. Na tumeachana na iwezi work tena.
Yeah. So niko na bad news by the way. Anderson hali yake ni mbaya sana hii Kenya saa hii. Na ndio nitafute mama yake. Alafu nikuje mpaka nimuone na nikupigie simu live kwa kamera, watu wangu pia wasikie the video, wasikie venye unaongea.
Yes.
This guy is practicing witchcraft.
Oh my goodness. What are you talking about?
Yes, you heard me. He is practicing witchcraft. Na kulingana na information kidogo yenye niko nayo, that is what he has been doing for some like 2 months.
Hebu ngoja kwanza wewe. What are you talking about? Ashakuwa mganga au anadili na uganga au?
Amekuwa mchawi.
Mchawi?
Eh, anaroga watu. Ako na watu.
Nani amemfunza uchawi? Nani amemfunza maneno ya uchawi?
I don't know, that's why nimetaka kujua wakati alitoka huko mliachana in which terms, kwa sababu Leo tu I received so many calls wakiniambia, "Can you please reach out to Anderson? Hey Anderson, hey Anderson," mpaka natumiwa video link, kuna mahali alionekana akiwa amefanya uchawi na akakuwa exposed. Na wakati alikuwa exposed ndio watu wakaamua kunipigia waniulize kwani what happened.
Anderson amekuwa mchawi.
Anderson sahii ni mchawi na naongea hiyo bila contradiction, ni mchawi na ametoa kafara watu more than 50.
Oh my goodness.
Hebu muulize akitoka huko alitoka huko aje?
Kwani nimuulize, mamake ajui hii maneno Anderson amekuwa mchawi.
Hakuna kitu najua, Rita.
Mama yake ndo amesikia sahii story, hata yeye anashangaa.
Na nani amefunza Anderson uchawi? Jamani, ama Anderson anataka kunimaliza.
Hebu wewe tuambie alitokaje huko?
Kutoka kwake huko Anderson, mimi tuliacha kama tumekosana na tumeachana. Na nikaenda hadi huko kwa kazini nikamvutisha kazi na nikamwambia mimi maneno yake nimemaliza. Na akashindwa ataenda wapi. Na Anderson mwenyewe akarudi Kenya.
So alidecide kuamua kukuwa mchawi.
Oh my goodness. Haki ya HK hiyo naye sijajua.
Na unajua pia ni story pia mimi sijui.
Haki sijajua kabisa, sijajua kuhusu Anderson amekuwa mchawi, hata unanishtua.
Anafanya vibaya kwa sababu hiyo uchawi tulikuwa tunapigana last time asijipate ndani, juu hata yeye aliwahi fanyiwa vitu kama hizo, saizi yeye ndio anafanyia watu. Hiyo ni vibaya.
Kama kuna mtu mwenye amemuintroduce akimwambia kurogana atapata pesa.
Inaweza kuwa labda alikuja akakaukiwa akaamua kuwe, lakini si hata
Account zake zote pia nilihack pia account zake zote nika withdraw pesa zote.
So
Na alirudi aje huku?
Sasa hapo ni tricky kwa sababu unajua mimi kama mimi wakati hiyo si mambo yangu, lakini mimi nimeisikia na watu wengi wakaniambia, "HK, hebu fuatilia huyu jamaa nini ilifanyika," ndio nikaamua nifuatilie. Ndio sababu nimekupigia at least tusikie your side of the story, na kama unasema kweli yuko Kenya, unajua tulikuwa tunafikiria ni AI.
Hapana, Anderson alirudi Kenya. Alirudi Kenya. Anderson yuko Kenya.
Wa? Ni sawa, mi nimekuelewa sasa, nimekuelewa. Mama Anderson, sijui kama kuna kitu ya kuuliza Rita. Mimi nimeridhika.
Mimi sina kitu. Oh, Rita.
What? Hey.
Rita,
Oh, Anderson has become a witch. Oh my goodness.
wewe nikuulize.
Hata siamini.
Rita, mkiwa huko, mkiwa huko alikuwa anakaa na watu wanakaa aje?
Yes. Yes, Mama Anderson.
Juu watu wenye walikuwa anakaa nao maybe ndo amemuintroduce kwa hizi vitu.
Kai, hapana. Anderson hata the friends wenye alikuwa anashinda nao ni watu walikuwa na work na wao.
Na after
Like, sijaimuona tena marafiki wabaya because sijaimuona tena marafiki wabaya, lakini penye ilifikia sana tukuja kukosana, alikuwa amechange, alafu alikuwa na tabia zingine zile zenye hata mimi sielewi. Unaona? Sometimes hadi nampata like nilikuwa naambia HK, nilikuwa nasema kuna msichana alikuwa anaongea naye huku Kenya akimwambia nataka kumlipia campus shule, sijui nikimuuliza anaanza kuniambia sijui ni kazini yake, sijui nini nini, vitu mingi. Alafu huku kazini pia namuona ako na wanawake wengine, nikimuuliza about hao stories naambiwa, ananiambia hizo ni stories za kuambiwa niache kusikiza. Yeah.
Na after kumfutisha hizo kazi, alikuwa na pesa enough ya kumfikisha huku Kenya?
Ah, mimi nilimlipia kila kitu.
Oh, ulimpatia pesa?
Hakuna pesa nilimpatia in cash and nilimlipia tu, nilimlipia visa, nikamlipia nini, yeye akaondoka tu akaenda.
Oh, sawa. Hiyo ndo nilikuwa nataka kujua juu maybe juu ya kukosa pesa aliintroduciwa huko aingie huko ndo afike huku, lakini kama ulimpatia
So kumaanisha hiyo
Maybe okay, like okay, acha niseme kuna watu wanajuana tu huko. Si unajua mimi pia tulipatana tu akiwa tu bado Kenya. Sasa maybe siwezi jua kimamini, siwezi jua. Maybe anaongeanga tu na wao, maybe wao ndo walimfunza, maybe basi. Hey, jamani, uchawi. God forbid, uchawi.
We, sasa mimi
Anderson ameharibika kweli.
Unaona aje ukiongea na daktari, kwa sababu unahitaji kuongea na daktari ndio kama kuna kitu yenye labda juu hata wewe unaweza fikiwa juu kama anafanya watu 50 maanisha hata wewe unaweza kuwa uko kwa list.
Kama anafanya uchawi, maybe hata amefunzwa uchawi animalize. Juu mimi naye mambo nilimfanyia, wacha tu. Mimi naye kwangu nilimfukuza kama trash. Mimi naye
Lakini ni vibaya, unajua kulikuwa na ile issue ya nani, ya Cynthia.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Cynthia, si ndio?
Eh, alikuwa anaitwa Cynthia.
Yeah. Kulikuwa na hiyo issue. After hiyo issue imeisha tena ikakuwa sorted.
Eh, hiyo issue ya bibi yake huyo.
Tena wakarudi, wakarudiana. Na nakumbuka akiniomba mimi nimuongeleshe Rita. Na tukaongea, wakarudiana, wakataka kuenda na wewe. Wewe ukasema utabaki huko na shughuli.
Ah, mimi nilisema mi siendi.
So wakaenda wao. Sasa tena kuona saa hii eti walikuja tena akaendelea kufanya usherati and everything, that is bad.
Yeah.
Ni vibaya sana.
Ai, hapana.
Mama Anderson, uko sure kabisa hakuna kitu ulikuwa unajua?
Like, ai, ama tabu ukijaribu kufuatilia vizuri.
I swear hakuna kitu najua. Hadi saa hii umeniua roho kabisa, sijui chochote.
Okay, Mama Anderson.
Yes, Rita, you are saying something?
Yeah, ukijaribu kufuatilia vizuri, unakumbuka pia Cynthia walikuwa na uchawi uchawi hivi.
By the way,
Eh.
Tabu mama Anderson, tabu achunguza kama mtu wake maybe amerudiana na huyo bibi yake.
Hiyo hebu acha daktari. Unajua niko na daktari hapa around, ni vile nimekuja naye hapo kwa gari.
daktari ataelezea hiyo. Oh, ulikuwa umempigia? Oh, sawa.
Sikuwa nimekuambia.
Umefanya vizuri sana.
Wacha ni usikate simu.
Yes.
Wacha ni text daktari nimwambie akuje hapa kwa nyumba juu anajua mahali tuko. I came with him.
Okay. Okay.
Kidogo tu ndo nimwambie at least akuje. Yaani hii mambo inakaa funny sana lakini inaumiza.
Hey, sana.
Mimi nimejua nyinyi mnaendelea na maisha yenu vizuri, napiga simu wewe unashika. Na mbona hujawahi niambia Rita kwamba ulimtoa huko?
Yes.
Tumeongea na wewe hata mwezi jaisha.
Ah, Hizo vitu mimi nilisikia tu, yani nilishindwa. Nitaanza kueleza aje. Mwenyewe already ulikuwa umesolve issue za kwanza, ndio hizi issue zingine like ai hapana.
Na unapanga kukuja hivi karibuni hata kututembelea kidogo?
Eh, lazima nikuje. Si unajua niko na kampuni yangu huko, lazima nikuje pia.
Si ukikuja unishtue.
Kuna vitu tunaendelesha, lazima nikuje.
Siku utakuja nitaomba ukuje unishtue at least utembee kidogo. Alafu naomba sana uangalilie watu wangu nafasi.
Lazima, ya lazima.
Unajua
Kuna yenye nilipromise na washughulikia. Haki msidhani ni kama nilisahau. Hapana, nashughulikia, tunashughulikia sana.
Ah, sawa, naona daktari amerespond, so in the next kama two, hata si 2 minutes, just 1 minute, kwa sababu mahali penye gari nimepark ni hapa hapa tu.
Okay.
So in a few daktari
Wacha niamke.
Daktari naye anakuwa na maajabu, ni kama alikuwa anatusikiza kwa mlango. Amaliza kumtext alafu anagonga. So Rita,
Karibu.
daktari amefika, hata ni kama alikuwa anatusikiza tu tukiongea.
Daktari.
Naam.
Okay.
Karibu sana.
Asante.
Anaitwa Mwanga.
Karibu kiti.
Mwanga, wewe sisi nimekuacha kwa gari unatusikiza tu. Mwanga na mama. Yes, Mama Anderson.
Bibi HK.
Poa, poa sana daktari.
Wadoka.
Najua nimepata message yako.
Ulikuwa ushafika kwa mlango kwani daktari? Daktari, mambo yako wacha kupenda kutusikiza tukiongea.
Hapana. Message imeingia ukaniambia nipande, nikasema sawa. Najua sasa Mama Anderson amebarikiwa hata kuna lift.
Umekuja tu fyu fyu.
Amen.
Mama Anderson anakaa vizuri.
Amepitia huko.
Mtoto wake ndio ameleta shida daktari. So Rita,
Yes.
before that juu unajua wewe labda nimekukatiza kidogo kwa kazi. Daktari yuko hapa, unaweza mwambia a word or two, yani unaweza muuliza kitu yote unajisikia kumuuliza kwanza. Ndio sisi tuendelee juu tuko na yeye hapa.
Okay, daktari.
Mambo Rita, siku mingi.
Niko salama.
Umepotelelea wapi? Canada inakupeleka aje? Hata singeorganize hata daktari akuja nifanye kazi na HK huko ng'ambo.
Canada kuko salama, tunaendelea poa. Shughuli tu za kazi.
Amina. Mungu amekunaona umebarikiwa sana.
Baraka naye Mungu amenibariki zaidi. Shida sasa ni niliachananga na ule mume wangu Anderson.
Ni ripoti niko nazo.
Tuliachananga sasa, kulikuja tu kaingia shida, mambo mingi mingi. Yaani unapata ako na umalaya mingi hata haeleweki.
No, hata hiyo kitu nimeona.
Sasa ikakuja tu hivyo ni
Yeah.
Anderson, najisikia kukula kitu kingine.
nini sasa ikabidi tu mimi nimruhusu tu apitu Kenya afanye mambo zake tu.
Kuna kitu kingine naweza kula huko?
Unataka kukula?
Ile moto.
Niliona ni kama hiyo kitu kwa damu na hawezi wacha.
Sawa, wacha wewe ndio unataka kutengeneza.
Hata najua kila kitu iliendelea.
Wacha niende nikutengenezee. Sawa?
Lakini wewe kaa ongea na wewe ongea.
Sasa unajua Anderson akiwa pale kazini
Wacha niende nikutengenezee. Sasa utabaki hapa na nani?
alipatana na mzungu.
Unajua wewe ndio uliona hizo vitu. Unafaa mwambie venye sasa kulienda hivi na hivi na hivi.
Sasa ule mzungu alikuwa wa nini, ametoka Netherlands, Uholanzi.
Wacha nipike haraka haraka. Utakuwa tu bado nisikie.
Sawa. Uzuri uko nayo.
Sasa huyo mzungu ndio aliharibu Anderson, akamchanganya, akampatia dawa za zinaa.
Niko nayo. Aya, sawa.
Anderson akachanganikiwa, afanye uchawi, amekuwa mganga.
Hiyo kitu sasa imenishtua haki jamani. Sasa uganga ametoa wapi? Amejua aje uchawi?
Yeah, kuna dawa za kuzimu alipewa na mzungu mwanamke.
Rita amesema yeye ndio alilipia Anderson ndege ya kukuja. So sijui mambo ilikuwa hivyo. Aliona amsaidie.
Oh.
Amsaidie tu afike Kenya aendelee na mambo yake sherehe.
Oh.
Nimesema mambo yake.
Yeye akafika huko akaamua kukuwa mchawi.
Kuliko ukafanyiwa manini huku alafu unajua tu huku tu si kurahisi. Unaweza kuwa unaendeleza malaya vivyo mwishowe unapatikana bibi ya mtu au unauawa.
Ndio naona alikuja one way, ni kama hata hiyo ndege hakuwa anapanda, ni kama wao askari wa immigration walimforce akaingia, so alirushwa Kenya.
Kwa hivyo hizo tabia alianzia huko.
So
Na wazungu wanawake.
Lakini ananiachia ni makosa sana.
Hata tumeshangaa huku kuna HK.
Nasikia hata alitoa watu mashahara. Sasa anasaidika na nini kweli?
daktari ametoa pale.
Watu zaidi ya 50. Amekuwa mchawi, anavaa nguo nyekundu akiroga watu hadi tukashangaa.
Wa?
Ni pepo gani alirushiwa na mzungu?
Daktari.
Naam.
Huyu ni mtu wa kusaidika ama, lakini unajua uliniambia ndio mtu asaidike.
Hiyo nayo huyu mtu anaweza saidika aje huyo mtu kweli?
Unajua Rita, Doc aliniambia last time, na uzuri yako hapa ataconfirm. Mtu wa kusaidika lazima kwanza yeye mwenyewe akubali anataka kusaidika.
Ndio.
Na mtu kama hataki kusaidika, yeye hawezi force kusafanyia mtu kitu. So if at all atakuwa willing, hataki kusaidika, akuwe mtu mzuri, daktari can do that.
Ndio.
But kama hatakuwa willing,
Shauri yake.
maisha ni yake.
Na amekuwa mganga.
Hiyo nayo amezidi. Amezidi sana, amezidi. Hata kama ni shida isikuwe imemfikisha hapo kweli.
Imagine from, na najua kazi alikuwa from, alikuwa doctor Canada to a witch.
From doctor to Canada. From doctor to witch in Kenya.
From doctor in Canada to a witch. Ule kafuere kama neno kama Anzera.
Daktari, hii maneno unatoanga wapi?
Mara sijui wewe utalala aje. Nasikia tu nimeshtuka.
Hata si tumeshangaa, hata ni mafans wanatuambia.
Sasa tunasema na kwani anafikisha kwa mtu.
Alikutwa na mtu anafanya kazi kama mimi, akamuexpose. So akapostiwa kwa mitandao. So venye watu waliona wakakumbuka, wakanipigia simu wakaniambia HK, huyu si ni Anderson.
This is Anderson.
Nikatumiwa link, kuangalia link ni yeye.
Yaani hata kama amepatikana tu jamani.
Hey, akona ile nini inaitwa aje ile nyungu iko na zile vitu za white. Anachapa chapa hivi. Kara ni inaitwa aje kitu Alafu akona amekunywa mpaka damu za watu. Akona vitu za red za damu.
Unajua
Na huyo mtu ataniua jamani.
daktari, mimi one request.
Itabidi HK itabidi tutafute huyu Anderson HK. Akiamua nimsaidie, hata wewe unajua.
Mimi daktari nitasema hivi. Sio sisi tunafaa kumtafuta. Yeye mwenyewe kwanza anataka kurudi back to maisha ya kawaida ama anataka kuendelea na mambo yake? Kama anataka kuendelea na mambo yake, daktari mtengeneze. Hata si lazima umlete, umtengeneze from wherever he is, ama kama utamleta ni sawa.
Yeah. Si lazima nule.
Lakini kwanza kwanza, first things first, yeye anafaa kukubali anataka kusaidika ama hapana.
Ajikubali. Ndio.
Alafu is Rita safe? Daktari,
Rita.
kama yuko safe, lakini wewe ulikuwa okay, najua kwamba mnaongea na yeye.
Kinga.
Is she safe? Yes or no, daktari?
Rita ako sawa kwa sababu Rita anakumbuka hata vyema kabla aende nilikuwa nimempea kinga. So Rita ako na kinga. So Rita uko sawa ukiwa uko Canada. Wewe uko na kinga.
Wewe uko sawa, hakuna kitu anaweza kufanyiwa.
Hakuna kitu unaweza fanyiwa. Hakuna kitu hata unaweza rushiwa.
Nakumbuka kuna yeye nakumbuka sana vizuri. Kama mimi niko sawa, kile Mungu ni mwema.
Sawa Rita, wacha mimi nikurelease. Tutaongea mingi. I'll call you nyuma ya kamera tuongee zaidi.
Okay, ni sawa.
Mimi nashukuru sana for your time.
Lakini haki sioni tu haki vile mtu utamsaidia haki. Hata kama tu baba alinifanyia makosa, alinifanyia tu, alinitenda. Lakini pia Mama Anderson lazima tu akuwa na feel sama. Ujue ni mtoto wake.
Nasikia vibaya sana.
Amemlea tu na shida, mashida, mashida. Ona penye nenda sasa kupotelelea sasa. Uchawi si kitu cha kumsaidia kwa maisha.
Watu wanapata nafasi, watu wanapata nafasi nzuri za maisha, wanaharibu, wanaweza kufanya ujinga.
Uchawi utakumaliza. Sasa.
Alafu ile zawadi yangu,
Rita.
ya daktari naona unaweza pea hata mafansi watano watafutie kazi huko, wanatuuliza kazi wakuja hata huko Canada namna gani HK.
So daktari anasema
Nang'ang'ana sana, nang'ang'ana sana.
Atupe connection.
uunganishe watu tano badala ya ile zawadi ulikuwa umemwahidi last time. Ukasema ukikuja utamkujia na kitu, so anasema ufanye watu tano connection. Sijui unasemaje?
Ni sawa, hakuna shida, nashughulikia hiyo maneno.
Ndafurahia sana.
Ni sawa, but at your own pace, eh?
Na make sure by mwezi wa 4 nimeshughulikia.
Sawa, mimi nitashukuru sana.
Hata mimi nitafurahia. Sasa.
Sawa.
Ni sawa Rita, acha nikurelease wewe uchape kazi. Nitakupigia tuongee zaidi.
Sawa, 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 asante.
Hata mimi nimeshukuru kusikia sauti yako.
Sawa.
Na ubarikiwe na upate dola sana, ama huko si dola.
Sawa Rita, tutaongea kwa poa eh?
Haya, poa.
Naam.
Sawa, much love from this side, watu wanakupenda sana.
Nawapenda pia, lazima niwashughulikie kazi.
Sawa, jaribu jaribu na mimi pia nitashukuru kama mtu. Mimi kama mimi, si unajua nakutambua sana. Tuko pamoja.
Haya, asante.
Sawa sawa, fresh.
Haya.
Okay. We, so daktari, mambo ni kama hayo.
Naam, HK.
Mama Anderson anaandaa.
Nimesikia.
We, watu wangu. Mimi nimeona kitu ya kukula. Daktari wewe hakuna kukula, wewe umefunga kichwa.
Mimi si unajua nakuwa
Wewe unakuwa uko sawa sawa.
nimejipanga.
Na daktari unakulanga saa ngapi? Unajua mtu aingiangi hapa akose kukula.
Nakuwa nimejipanga, si unajua kazi yangu niko busy kila wakati. Sasa nikiamka nakuwa nimejipanga. Naam.
Na sasa HK, huyu Anderson mtamuongelesha ama?
Wewe kama mzazi unaonaje?
Si ndio lazima umuongeleshe. Tujue sasa what next.
Sawa. Wacha tutaona hiyo mambo. Daktari uzuri ako hapa atatuambia. But daktari,
Naam.
mimi kuna kitu imenichanganya.
Ndio.
Anderson,
Eh.
from being a doctor, a whole doctor. Oh, you know he was a doctor, now he's a doctor. But now he's aliamua kujidisqualify from a doctor to a witch.
Kwa
Mganga.
Unajua siamini mimi.
mchawi ya.
Siamini mtoto wangu ni mganga.
Umeonyesha mamake, umemwonyesha?
Nimeona daktari.
Video.
Mi siamini kama mtoto wangu amekuwa hivyo.
Ha,
Imagine ni yeye.
Hivyo ndio iko, lakini akijikubali.
Unajua, ndio nikupigie daktari na nikatafuta Mama Anderson.
Naam. Yeah.
Comment section mahali penye amepostiwa, kila mtu anamtaja. Muganga looks familiar, HK. Sijui nini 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 HK. Hey, Holy Ghost fire. Oh, Anderson alitoka sijui wapi.
Yaani ametoka majuu akakuja akakuwa mchawi.
Kila mtu anauliza.
Hiyo ni
Nimepigiwa simu mingi sana daktari, na mimi nikasema kwa sababu nimepigiwa siwezi kuassume, mimi sijui kuassume anyone. Nikasema lazima nitaangalia, but so tutajua kitu ya kufanya. Mimi kitu nitaomba daktari, hata kama inamaanisha umshughulikie kutoka popote penye yako,
Naam. Itabidi.
itabidi umshughulikie. Lakini nayo mimi najua watu wangu, tunaweza kuwa tunataka kusaidia mtu, lakini kama yeye mwenyewe hataki, hawezi saidika. By the way, for information, free information inakuanga out of willingness.
Jikubali wewe mwenyewe, uamue na roho yako unataka asaidike.
Hiyo mic ina record. Hebu toa mkono. Sawa. Watu wangu lazima ni confirm kama sauti inawafikia. So nasemaje watu wangu, like mtu anasaidika mtu yeyote, lakini lazima kwanza wewe mwenyewe uadmit kwamba unataka kusaidika. If at all wewe mwenyewe hautakubali, haiwezi enda through. Huwezi lazimishwa. Unajua ingekuwa ni mtoto mdogo, tunasema analazimishwa kufanya kitu.
Ndio.
Mama Anderson? Yeah, so kama akikubali yeye mwenyewe atasaidika. Akikataa
Atasaidika.
Ama anaweza kuwa kuna vitu zingine ametupiwa juu, au kama afike huku Kenya na akose kunijulia hata hali.
Mtoto akisema alitoka na vitu huko.
Ali vitu So alikuwa ameshikana na mwanadada kutoka Uholanzi.
Ameshikana na watu wengi.
Mama Anderson, unajua Uholanzi ni wapi?
Mimi sijui ni wapi.
Huko ni pale watu wanapelekangu ile, kuna ile international claim Netherlands. Ndio. Alirushiwa vitu na mzungu wa huko. Na wale wako na ile uganga mbaya. Yeah. Sijui kama unanielewa HK.
Nakumbuka daktari. Nakuelewa. Nakumbuka. Nakuelewa. Alafu I remember last time nilikuwa nimekwambia umfanye like umweke kinga yenye itamsaidia everything, na akasema yeye ako sawa. Yeye hataki hizo vitu. Kumbe alikuwa anajua kitu anataka kufanya. Nakumbuka ulikuwa kabisa umweke kama Rita.
Ni mkinge.
Yeye akasema hana haja na mambo mengi. Kitu yenye alikuwa anataka tu ni kupata mali na alishapata. Of course ni sawa, lakini sasa
Ni alicheza na watu wabaya huko Canada. Ndio maana hiyo pepo akarushiwa akakuja. Unajua Kenya alikuja one way. Na hata sasa ukimuuliza pali passport ziko wapi, makaratasi za kusafiriana hajui. Sasa amekuwa mganga hata hajielewi, lakini akijikubali venye tu unaambia mafans, nitamsaidia hadi pali yako utapata uponaji. Hizo mapepo zote zitatoka.
Mi nataka mtoto wangu arudi kuwa sawa.
Na nitakuhakikishia akijikubali hiyo pepo yote tutatoa.
Naye akirudi kuwa sawa, hakuna mahali ataenda.
Akae na wewe.
Atakuwa anakaa hapa.
Na unaona ni kama
Anajifunza uchawi akiwa mdogo hivyo aende wapi?
Hata wewe Mama Anderson unajua kazi yangu. Nikisema nitakusaidia nitakusaidia.
Mama Anderson sijui unaona amenipea but nimekula vizuri tangu niingie kwa hii nyumba. Nimekunywa soda.
Nasikia kitu tu ikilia pap kwa jiko na shangaa ni githeri anapika ama ni nini?
Chenye napika ndo hiki. Wewe si umesema unataka kitu moto.
Aishaleta kwa meza daktari. Eh, na kitu moto. We, watu wangu.
Ndo hiyo sasa.
Mimi napenda Mama Anderson. We, Mama Anderson, nakupenda.
Nimekwambia kuja tukae huku.
Nakupenda sana, nitakuja tukae huku.
Tunaona mtoto wangu amekuwa mchawi.
Nitakuja huku tutamtengeneza. Alafu tukae wote huku. Acha niweke kwanza soda kando.
Sawa.
Na hata mimi nasikia tu harufu lakini nilikuwa Sikia tu harufu.
Wewe sasa wewe ulisema unakula
Asubuhi.
Wewe daktari unakulanga nini nikupikie?
Mi nakula zile mboga za kienyeji. Unajua saga?
Na sio ni kali.
Hiyo ndio mi nakula. Na ugali wa wimbi.
Daktari.
Naam.
Hii ni nini tamu?
Nasikia harufu lakini mi nilikuwa nishajipanga kitambo. Harufu nasikia ni kama ni unakula pizza. Ni pizza.
Ni pizza hii.
Ningeshangaa ni pizza.
Daktari, kwani huoni?
Yes, yes.
Watu wangu, kumbe Mama Anderson alikuwa serious akisema nikuje nikae na yeye huku.
Kuja tuishi huku.
Nitakuwa nakula hivi kila siku.
Na bado.
Hii ni kionjo.
Hiyo ni kionjo tu.
Ala. Guys, mimi nawapenda sana watu wangu. Na mnajua mimi huwa napenda kufuatilia watu wangu. Mimi siachangi mtu njiani. Nikiamua kushika mkono, nitakushika mkono for life. Na ndio uone mtu anakupea chakula unakula kwa uzuri. Inamaanisha hata yeye anakumbuka uzuri ulimfanyia. Ningekuwa nilikosana na Mama Anderson last time, ningekuja hapa nifukuzwe. Lakini daktari wakati niliingia, nilikaribishwa vizuri sana. Hakukuwa na any sign of negativity or something. Na ndio
Ile venye Mama Anderson anakutambua na venye ulimshughulikia. Alikuwa na shida hapa Kenya. Nakumbuka venye mali tuligawanisha.
Kurudisha mali kabisa mpaka mashamba. Na Mama Anderson, shamba ziko wapi? Oh, lakini part kubwa ilikuwa ya Rita. So
Wewe unasikia amemnyang'anya hadi kazi. Sasa kumaanisha kila kitu sasa ni ya Rita.
Lakini what was really wrong with him? Watu daktari.
Naam.
Hii swali kila siku fans wananiuliza. Nini hukuwa mbaya na watu ambao wako na nafasi ya kuishi vizuri kwa maisha? Mtu amepata mtu ambaye anamweka vizuri, awe mwanamke ama mwanaume. Baada ya muda anageuka, anaanza kuwa kichakara, kiruka njia tu. Angalia kama huyu wa sasa, huyu mke wa politician huyu. Mtu amewekwa vizuri, anafanyiwa kila kitu, lakini anahanya. Ameenda ameokota mtoto huko, ameokota. Daktari, nini huwa inasumbua watu exactly? Hebu tushauri sasa sisi daktari. Mimi unajua daktari karibu ninaoa. Sasa unishauri.
Jambo ambalo nimepata na kesi mingi, almost kwa kesi zangu mingi ni hizo tu. Mtu alikuwa mzuri, watu walimeanza hapa chini, unapata umepata mali, sijui nini inatokea, unapata mwanamke amepata mwanaume mwingine anaanza kuchezana. Unapata sengine mwanaume ako na msichana mwingine. Sasa hizi ni vitu tu za kawaida, lakini si kwa kila mtu. Unapata kuna watu walianza chini na wakatajirika na wakapata watoto na wako sawa, si wote.
Ya, kuna wale wanakaa vizuri.
Nasema yeah.
Kwa mfano kama wewe na bibi yako.
Yeah.
Mimi napenda kutoa mfano ya
We, daktari anataka na bibi.
Daktari ako na bibi, sio daktari. Familia ya daktari iko Mombasa. Najua mahali wako, mahali wanaishi.
Sijajua kama daktari ako na bibi.
Kama tuende tuwatembee daktari, si tualike.
Ndawalika.
Tukuje tunywe maji ya chumvi. Tuogelee kwenye bahari.
Ndawalika. Mnazi ziko mingi.
Kuja tule mnazi.
Saa hii swala la ndoa inakuanga na mambo mingi sana.
Daktari, tushauri. Tunafaa kufanya nini? Sisi wenye tunataka kuoa ama labda wenye tunaoa ama wenye labda tumeachana na wetu wetu. What should we do? Because now kila mtu unasikia tu drama. Daktari, so far kesi nime handle tangu nimeanza HK. Do you know hakuna hata mtu mmoja mwenye alipatikana akiwa truthful kwa mtu wake?
Wote tu ni
Wote maziara, maziara, maziara.
I think ndoa mtu akifai kuanza, kitu ya kwanza mtu anafai kuwa mwaminifu. Hii janga la kuwa mwaminifu ni janga ambalo linasumbua. Unapata watu waaminiani. Mara unapata mwanadada anasema mumeanza kutoka chini, mwanaume akipata pesa anaanza kulinga, anaanza kutafuta nyashi. Sasa unashangaa.
Daktari, ulisema utakuwa Vitu vyenye inaenda. Hakuna kuficha.
Hakuna kuficha.
Okay, wanaanza watu wangu kwa ufupi wanatafuta boom boom.
Yeah.
Wanatafuta hizo za nyuma.
Anapata pengine mtu anapata mke wake wamezoeana sana, anaona acha aende huko nje juu ako na pesa. Unaona? Anaanza kuruka njia. Sasa hapo ndio mambo ya familia inaanza kusambaratika. Kama hii kesi ya Anderson, alikuwa na Cynthia, alafu alikuwa na mke wake kutoka yuko Canada ambaye alikuwa mwenye mali zote. So unaona venye Anderson aliyopata mke wake ako huko, akaona akiwa hapa Kenya anaanza kufanya usherati, anaanza kudanganya danganya, na kwa ndoa hiyo istahili, unaona? So hivyo ndio inaanzanga tu.
Inaanza kama mchezo.
Inaanza kama mchezo. Wewe unafanya video call na bibi yako, mnaona uko sawa, anafurahia, anadhani ni yeye peke yake, kumbe huku kwa inaitwa kwa ground mambo ni tofauti. Wewe uko na wanawake wengine, pesa yenyewe unatumia kutoka Canada mnakula na mwanamke mwingine. Hivyo sasa. So nasema hiyo usherati inatoka tu ni mtu kuamua. Ukiamua, yani ni maamuzi ya mtu. Ukiamua utakuwa mwaminifu, utakuwa mwaminifu. Ukiamua utaonjaonja tu mambo ya dunia, na sasa kuna maugonjwa, ni wewe kujiamulia.
So kwa ufupi watu wajitambue, wajue wanataka nini.
Na wakuwe waaminifu. Watu wajitambue.
Sawa daktari, mimi nimekuelewa. Na nashukuru sana kwa ushauri ambao umetupa. Watu wangu, kuna kitu nimeuma.
Kwani umeuma nini?
Hiyo maembe. Kuna mahali nilikuwa nataka kuanza, ilikuwa inataka kukua Bad.
Mbaya.
Waswahili wazungu wanasema it was almost going bad. Lakini kwa Kiswahili tukisema ilikuwa inaenda mbaya. Haitaeleweka. Right. So Mama Anderson. Unaweza kuja kidogo ama bado unaweza kuangalia angalia kuja uongee na daktari kidogo mambo moja mbili tumalize tuchomoke. Ama nilale huku?
Lala huko, hakuna shida.
Daktari.
Naam.
Si mimi nibaki huku.
Naona venye umepakuliwa chakula unaona hata una
Sijisikii kuenda mimi.
Wacha nitoe.
Naenda kwangu, naenda kukaa kama panya kwa nyumba. Mama Anderson, mimi nakaa kama panya kwa nyumba.
Uko tu peke yako kwa nyumba?
Peke yangu.
Kuja tu tukae huko.
Daktari, fanya mambo.
Naam. Mimi sina shaka. Unaweza sikia umekaa wiki moja.
Naweza kaa
Kunaweza kuguza usikie umekaa wiki mbili hapa.
Daktari, unasema unaweza niguza nikae wiki mbili.
Ndio.
Sawa daktari, mimi nataka kubaki. Nitakuja tu, lakini uzuri kazi zitaenda kawaida.
Ndio.
Watu wangu, mimi siendi kukaa kama panya kwa nyumba. Panya ya kanisa. Acha nitulie hapa. Naona nimekula bila kupika.
Nikuongeze ingine?
Ah, nimeshiba sasa.
Uko sawa?
Nimechapa ile. Kwanza hii mbona nimebakisha? Kuna kitu inabaki hapa. Guys. Ndio tu nimeanza. I just got started. So daktari, tunashukuru for your time.
Nimeshukuru.
Na napenda sana venye hakuna siku nimekuita ukakataa kuitika.
Lazima tukuje kusaidia.
Daktari, kuna siku hapo nyuma karibu nitoe roho.
Kwa nini?
The last one week haujakuwa ukipatikana kwa simu. Na kupigia sikupati, fans wangu wanakupigia hawakupati. Wakaanza kusema daktari wetu ameenda wapi? Daktari nini nini? Kumbe simu ulikuwa umeangusha kwa bahari.
Ndio, tunakumbuka.
Hapo iko inaingia.
Daktari, nimekosa daktari one week. Hata mimi mwenyewe sikuwa napata daktari kwa simu.
Nitabidi niende na namba, daktari aende na namba yangu sasa.
Eh, namba alichange.
Ha?
Hapo namba nyingine saa hii.
Ataniachia.
Sasa yani alijaribu kunipigia, yani mimi nijaribu kumpigia simpati. Imagine a week. Nilishikwa na stress.
Na simu ilikuwa wapi?
Simu
Nilikuwa bahari, ni venye nilienda kuona familia. Mombasa ni hapo baharini.
Mungu karibu akupeleke Sayuni, lakini wewe
Ah, daktari hawezi enda.
Lakini nashukuru alifika, alitext namba nyingine. At least tunaongea, unaona?
So daktari,
Sasa Mama Anderson, nimesikia uchungu sana. Mi najua kama mzazi Nasikia uchungu sana ya kwamba mtoto wako amechukua njia mbaya ambayo amekuwa mchawi, na nasikia nimehuzunika sana, lakini naweza kuambia ujipe moyo, mi nitakusaidia.
Mimi ndo nasikia vibaya sana.
Hii janga litapita tu.
Ah, najua utanisaidia.
Ah, nitakusaidia akiamua.
Wakati tu nimesikia HK akisema ako na wewe pale.
Nitakusaidia.
Ukiwa mbele kila kitu iko sawa. Unajua mtoto wangu atarudi sawa. Yaani nimesema akirudi sawa atoki hapa.
Hiyo pepo ambayo ametupiwa, hiyo uchawi ambao anatumia, atarudi kuwa kijana mtiifu na mwenye anajielewa.
Sawa.
Hiyo nimekuhakikishia.
Nitashukuru sana.
Haya. Lazima tusaidie kazi yetu, lazima tusaidie.
Mimi nitaongea na Rita.
Yeah.
At least ampe kitu kidogo kuanzia maisha. Najua Rita amekasirika. Najua hata kama ni wewe, najua sasa kwa mfano sasa mimi sasa niko na wewe na wewe ndio unanilisha, umenipea kazi, naishi kwako, kila kitu tumefanya na wewe, lakini wewe ndio mwenye una fund. Alafu usikie mimi niko na mtu mwingine. Mara ya kwanza tutatue iishe. Kwanza tumeenda kutatulia kwa nchi ingine. Unajua Rita traveled all the way from Canada mpaka hapa Kenya kufanya tu kesi ya mwanamke. Tukamaliza. Tena tumerudi na wewe, alafu tena na partner mwingine, tena mwingine, tena mwingine. Si utasikia vibaya?
Vibaya sana.
That's why she got angry. But I know she's a good friend of mine. Na najua tukiongea hatuwezi kosana. So nitampigia niongee na yeye nijue tutasaidiana aje. So kama kuna kitu nataka kuambia daktari, unaweza mwambia tumrelease aende, sisi tulale. Watu wangu mimi nalala kwa daktari. Ndio utaenda peke yako.
HK sina shida. HK naona usitoke huku, mi nimesema ndakuacha huku ulale, lakini nikipigiwa simu sijui nitasema aje.
Ukipigiwa na nani?
Nani tena anakupigia simu?
Si unajua HK ako karibu kufanya harusi. Sasa akilala daktari anaweza pigiwa simu.
Daktari, mimi sina mtu daktari. Daktari harusi, daktari ana predict harusi yangu. Daktari, mimi bado natafuta.
Oh, unatafuta.
Nilisema nikipata atafanya harusi.
Sasa unasikia akisema uko karibu kufanya, kumaanisha
Hapana, nilisema nikipata daktari sema tulikwambia. Daktari unataka
Oh, siwezi haribu picha.
Daktari, ongea tu ukweli, nilikwambia.
Alisema akipata tutaorganize harusi kubwa, tutapima suti.
Na una msichana anaweza oleka?
Nani?
Wewe.
Hapana, si unajua ni rafiki yangu. Wenye wako nao wangu wameoleka, sina hata mwenye ako shule.
Wote ni wakubwa.
Wote wako na boma zao. Sasa mimi ni wa kupima suti na wa kusimamia harusi.
Daktari, iko siku utakuja kutuua. Lakini ni sawa.
Naam. So HK hana shida, mi nitamruhusu alale. Lakini simu nitaweka silent.
Watu wangu daktari kuna vituko. Lakini ni sawa.
Sawa tu.
Nawapenda sana. Na kwa kufika hapa na nyinyi kutusikiza, kutuwatch, nyinyi wenye mli reach out. Big up sana. Najua Mama Anderson ata feel fit tukitatua hii mambo. Hawa ndio watu wenye waligundua kwanza kuna shida. Kwa sababu wakaniambia, Na mimi nikachukua hatua ya kukuja ndio tuongee, tuwaunganishe pia wao wasikie.
Walifanya vizuri sana.
Na labda tu waambie neno moja.
Mi chenye naweza waambia asanteni sana. Asanteni sana. Juu mi sikuwa najua kama mtoto wangu ako huku, lakini kupitia kwenu nimejua mtoto ako huku na hayuko sawa. Asanteni sana.
You're welcome. On behalf of them. Watu wangu tunawapenda sana. This is HK. Subscribe, like, comment and share. Ukiwa na shida, mimi huwa nakuwa very fast. I believe I am the only YouTuber and you can confirm to me who responds to comments 100%. Kama yako sijajibu, hebu niambie hapo ulituma nini nisikujibu. 0723 815 131. 0723 815 131. That is my number. Call, WhatsApp, Text anything, nitakujibu. Tuma message comment section, nitakujibu. Tupatane next time. Anyways, tupatane. Kesi bado tuko na ile ya ule mwanasiasa bado inaendelea, lazima tutaimaliza, tujue tunafanya nini. Hata kama kuna mtu saizi unataka my help, just call me. We will sort that thing within the shortest time possible. So guys, napenda sana daktari, si ambia watu wa subscribe alafu tena Nikupeleke nirudi nilale.
Subscribe. Wa subscribe and share. Tunawapenda.
Thank you so much. Watu wangu wanafanyanga aje daktari? Anderson, wanafanyanga hii kitu aje ninachora love. Guys, how do you hebu fanya nini?
Mimi sijui venye wanafanya.
Guys, Huwa wanafanya.
Mimi sasa nitafanya aje? Na sijaona nikifanyiwa.
Kuna kitu watu huwa wanafanya inachora love. Yaani I love them. Aha. Watu wangu Mama Anderson ana sasa wewe ni daktari.
Inafanya hivi.
Daktari anafanya aje? Watu wangu daktari. Daktari wewe kichwa yako ni mbaya. Daktari sio hiyo.
Hii inasema na lombo atavu. Sijui ni lombo tovu ama ni lombo atavu.
Guys, we have the funniest doctor in the world. Guys, piga simu, nataka kazi ufanyiwe, piga simu.
Tuna lombo tovu.
Nawapenda sana watu wangu, tupatane next time. Daktari amesema hivi, Lombo tovu, yani nakupenda sana, nawapenda sana.
Lombo tovu.
Alafu Amanda sana ameniambia. Aha, oh, unashikanisha.
Hata sijui kama ni hivi. Ni hivi.
Unashikanisha hii. Aha, guys, I got it. I love you so much. Mwah.